Hii sehemu nilijaribu kuitetea sana kabla hawajavunja nyumba yangu, hawakutaka kunisikiliza na nyumba za watu wengine. Mimi kesho kweli nilikuwa ninywe sumu, lakini nitamfuata padri, nitaenda kanisani nitubu dhambi zangu ambazo za kutoa uhai wangu. Ila najua.
Bosi, habari?
Halo,
Habari zako?
habari yako?
Salama, habari za kwako?
Nzuri.
Mimi naitwa Jerry Silaa.
Ah, Mheshimiwa Waziri, habari za shughuli?
Naam. Safi za Arusha?
Ah, salama, niko kidogo nje ya Arusha.
Ndio.
Ya,
Sasa mimi nimekuja Arusha kwenye ile kadhia ya huku Unga Limited.
sawa.
Ulishinda tuzo nadhani 2012,
Sawa. Mhm.
lakini kuja kufanya execution mwaka jana,
Mm, sawa.
kwamba kulikuwa na kila dalili kwamba execution ya hiyo decree ilifanyika nje ya eneo lenye la kiwanja ambacho umekishinda.
Mhm.
Na baadaye tukauliza pale wataalamu wangu akasema broker aliwafuata kabla aje kuonyesha maeneo, alafu akavunja ndo wakaja kuonyesha mipaka.
Mhm.
Kwa hiyo kuna watu wengi wamevunjiwa wako nje ya eneo ambalo umeshinda. Kwa ambacho wewe haupo lakini upo hapa kwa simu na watu wanasikia, nachomuelekeza kamishna ni wale wote walioko nje ile mipaka, lile eneo la nje ile mipaka tuliopita, lile eneo alikuwa kupangwa wala kupimwa. Kwa wale wanapaswa kuendelea na maisha yao. Wale sasa walioko ndani ya eneo lako, wale uliwavunjia. Sasa swali langu mimi na wewe ambalo kama una jibu sasa ufanye, ukirudi Arusha kamuone kamishna, mzungumze. Wale wa nje uliowavunjia tunawafidiaje?
Hapo sawa baba. Hapo sawa baba.
Ama sivyo mimi nitaingia mfukoni kwangu kwenye pesa yangu binafsi, itakuwa ni sadaka yangu. Nitawawekea wakili, tutafungua kesi ya madai, alafu tukishinda tutauza hiki kiwanja cha kwako tupate hela ya kujikimu.
Amina, amina, amina. Yes. Barikiwe baba, barikiwe.
Okay. Mi kwa jina naitwa Respis Blasius au jina maarufu naitwa Baluni Macheni. Wananchi wenzangu, naomba niwataarifu. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Bila kuwaficha, nimemsumbua sana huyu brother pamoja na naibu wake. Nimeumia sana, nimeteseka kwa muda mrefu pasipo mtu kujua, japokuwa ukiniona njiani napita niko sahihi. Ile klipu niliyoiangalia mheshimiwa akiwa bungeni ilinishibisha kabisa. Nikaona mbona kuna nafasi nyingine kama gepu la mwisho, hebu ngoja nisubiri. Kwa kweli nilituma meseji zile, nadhani mheshimiwa sijui alikutana nayo, ndo akasema acha aje leo Jumamosi hii. Mimi kesho nilikuwa sipo katika ulimwengu huu, lakini nilikuwa natamani ni mwadhibu yoyote niondoke naye aliyenishiriki kuniumiza, ila nitaenda kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu anisamee. Nitawashukuru huyu baba, mimi sijui nifanyeje mheshimiwa ameniokoa katika hali ngumu. Angalia nyumba nimeijenga miaka 19 mpaka 20 imechukuliwa kiurahisi kabisa, alafu sio haki. Nimeumia, watoto wangu hawasomi tena. Sasa hivi ninarudi naanza upya, japokuwa mkiniona barabarani mnaniona niko sahihi, navumiliaga. Mimi Mheshimiwa Waziri sina namna ya kushukuru. Naamini kweli katika nchi ya Tanzania wapo wengi, lakini wengi wanakosa namna ya kuja kukukuta. Watu wanaumia sana. Hii sehemu nilijaribu kuitetea sana kabla hawajavunja nyumba yangu, hawakutaka kunisikiliza na nyumba za watu wengine. Mimi kesho kweli nilikuwa ninywe sumu, lakini nitamfuata padri, nitaenda kanisani nitubu dhambi zangu ambazo za kutoa uhai wangu. Mheshimiwa, asante. Sijui namna ya kukushukuru. Mimi nakushukuru sana mheshimiwa, nimeumia, nimeteseka sana. Wananchi, naomba tuvumilie, tufuatilie sana vitu vinavyoelekezwa, ila najaribu kushirikisha wanaotenda chini ya wizara ya mheshimiwa, watendaji, wenye viti, makatibu, wawe care, wasifate hela. Mimi nilishaongea the first, nikatuma salamu kwa Mama Samia, mama chungulia huku ndani. Mama kweli amechungulia, katuma kifaa kimoja matata sana. Mama alichungulia.